The way when I roll up, getting money with my G's. Elevated, see me rise up. Busy, busy like a bee. Make the way when I roll up.
I'm on the way.
I'm on the way up. I'm on the way. I'm on the way up.
Hustle night till the morning. Blazing hard, man, we own it. Hustle night till the morning. Blazing hard, man, we own it. What's up, everybody? It's the goddess of rap, ROSA REE, ndani ya Wasafi TV.
I'm on the way up. Hustle night till the morning.
Mimi nimeingia kwenye game na style yangu kwa sababu honestly naamini sana katika originality, yani kuwa OG, yani kuwa real, kuwa wewe. Ukisikiliza sana watu wengine, unakuwa una end up kucopy, unakuwa una end up kuwa huyo mtu ambaye unamsikiliza sana. So basically mimi niliamua kuwa unique, niliamua kuwa mimi. There's nobody who can be ROSA REE more than ROSA REE.
Yeah. One time for the mother, yeah. Two time for the mother. Nimekuja kuachana your mother. I ain't never been scared of you mother.
Tupo kwenye society ambayo inaona wanawake kama ni very weak mpaka we can't do major things. So basically that's why hata ukiangalia my first song One Time ilikuwa na ukali mwingi sana because usidharau eti demu hawezi hii game.
I'm so bad and I'm way better than them. I take a vow, the game will never be the same. So exit the room, nigga, walk of shame.
So I was just trying to tell people kwamba naweza, at least hata give me a chance, hear me out. So yeah, that's what
I could be your mama, settle all your drama. You don't like my house, feel free, nigga, hummer. I'm the rap King Kong, I don't need it.
Watoto wa kike kulalamika kwamba maproducer wanataka kuwatumia kimapenzi ili kuweza kuwasaidia au kuwatoa. Lakini mimi mwenyewe personally sijai kupitia kitu kama hicho. Mostly actually men are afraid of me.
Nigga tuliza, acha mambo. You know I got more balls than your ass go.
Producer anakuwa anakwambia kabisa kwamba anakutamani ili aweze kukutoa, na most of the time sio kitu ambacho mimi peke yangu nimekipitia, lakini most of the time underground, yani ukiwa unajaribu kustruggle ku come up, unakuwa uko desperate, yani unakuwa you can do anything kuweza kutimiza dreams zako. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho everyone anapitia, ile desperation ya kuweza kufika sehemu fulani. So unakuta mwanamke anakubali na ana give in, but ni kitu ambacho it's really shameful to me honestly. Yani hata kuzungumzia na nakuwa naumia for those people ambao wanapitia such things.
Yeah. Napiga makali no utani boy. Sinaga kujali, got no feelings boy. Up in the air I'm a pinnacle. Fearless, rah, criminal.
Kuimba na kwa kuchanganya lugha ni it's a bonus, kwa sababu hata ukiangalia watu wa nchi za nje wanakuwa wananielewa, wanaelewa what I'm saying. But hata kama ningekuwa sichanganyi lugha or anything, naamini kwamba still ninaweza kuonyesha ukali wa ROSA REE, kwa sababu language sio kitu ambacho kinaweza kikafanya yani ushindwe kuonyesha uwezo wako au kipaji chako. Siamini hicho kitu kwamba language inaweza ikaweka barrier kwa wewe kuonyesha uwezo wako. So basically mimi nakuwaga niko flexible, I'm limitless, naweza nikasema in everything generally. Leo naweza nikaamua nikaimba Kiswahili, nikaamua nikaimba Kiingereza, but nikaamua nika twist nikaimba Kichaga. So basically I'm just being limitless.
Always on the max, never minimal. Swagging with my crew, you a cynical. Raw you be clinical. I be on the bars, never physical.
When it comes to my music, naamini kwamba mziki wangu ni chombo cha kuweza kuexpress hisia zangu nazohisi wakati ule. Naweza nikapitia kitu nisizungumzie kabisa au nisiongelee, lakini nikiingia studio naweza nikazungumzia hicho kitu na nikazungumzia feelings zangu na hicho kitu ambacho nimepitia. So basically why nakuaga ni mkali sometimes kwenye my lyrics ni kwa sababu mi ni mkweli sana.
When it comes to my music. I believe that's the only way, the biggest way ambayo naweza nika express feelings zangu.
Hustle every day upate nini? Dao. Mademu mnakosa juu ya nini? Dao. Madanga mnataka juu ya nini? Dao. Kukesha tunakesha juu ya nini? Dao.
Muonekano ni kitu muhimu sana katika career ya msanii. You have to brand yourself, you have to make people see kwamba wewe ni artist, kwa sababu kuna watu wengi unakuta sometimes mtu ni artist lakini you never know. So yani wewe ku present yourself, you have to be presentable as an artist. Mtu akikuona tu anasema, "Yeah, that's an artist." Yeah, so it's very important, especially when it comes to the business side of it. Kwa hiyo unless mtu afanyi sanaa yake kama biashara, but when unafanya sanaa as a business, it's very important to be presentable as an artist.